Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala man arsalahu Allah rahmatan lil alamin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-kiram ajma'in, amma ba'd. Nimesimama hapa kwa niaba ya bwana na bibi harusi. Bwana harusi mimi ni babu yake. Bibi harusi tuna nasaba mbili mimi na yeye. Upande mmoja ni mjomba, upande wa babake ni kitukutuku changu. Basi imenibidi nisimame hapa na hatuna la kuwalipa ila ni Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuwalipa jaza yenu kwa kutupa mashughuli yenu wakati kama huu, siku kama leo tena ya Jumamosi, watu wana mipango kadha wa kadhaa, lakini mmeitupa mbali ili kuifanisha hafla hii. Na hii katika hafla tukufu, ni hafla ambayo siku ya leo yasherehekewa mbinguni. Kwa hivyo na sisi tutasherehekea hapa, na ndani yake kuna thawabu kemkem, haitokuwa ni bure. Hapa kuna watu wametoka safari, wengine wametoka Tanzania, wengine wametoka Amu, wengine wametoka Nairobi, na wengine wametoka nje ya nchi haswa kuja kuhudhuria jambo kama hili. Wote tuwaambia jaza yenu inshallah kwa Mwenyezi Mungu. Wasia wangu tu mfupi kwa huyu mjukuu wangu, namwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye ule tulioambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sasa wewe ikiwa unataka kufaulu ni uzifuate nyendo za Mtume. Wewe ni sasa umeingia kwenye ile daraja arrijalu qawwamuna ala nisai. Qawwamuna si kwamba wewe ni fahali utangia na makonde na mateke. Qawwamuna wewe ni mtumishi wake, ni kumtumikia na kumridhisha. Yeye kazi yake ni kukupumbaza wewe, basi ndio kazi yake. Sasa na suna ya Mtume, Mtume kana yakhdumu alahu wa yasiru fi khidmati alihi bisiratin saria. Huyo ndiye Mtume, yakhdumu ala, alikiwatumikia wake zake, tena akenda mbio haraka haraka, akitumwa chumbi imeba hakuna, alikitoka shoti mpaka ende sokoni aitukue chumbi ailete nyumbani. Na mtu ndiani kitaka kumpokea alimwambia hapana, mimi ndio haki ya wake zangu, huwezi wewe kunipokea. Kwa hivyo ndio uso wa Mtume ni hono, wewe umtumikie mke wako ukitaka raha. Ikiwa waitaka raha, mimi umeniona hapa babu yako, hii kandu mi huvishwa, siwezi tena, mi hutundriwa kawekewa kamba hii ndio utakao kuvaa sasa. Kwa nini? Kwa sababu nadhihirisha mapendi kule, ndio kafanyiwa hayo. Si khadimu yangu ule kwamba unifulia akanipigia pasi na kitaka kutoka tayari kunivisha, kuna mambo humfanyia mimi. Kwa hivyo na wewe lazima utekeleze wajibu hono. Yeye si mwenye kukupikia wala kukufulia wala kukutundikia, yeye ni mwenye kukupumbaza. Tumeambiwa yeye kuwapanyisha sakina, utuvu, umetoka na zishindo, mambo hayakuwa, umegongana gongana hoko, ukia majasho hukutoka, usimpandishie presha yeye, anguka ziweoni mwake pale, atakupumbaza, atakupapasa kitwa, pengine hukutoka amekutengezea juisi ya kupe unwe, lakini mpaka umuoneshe mapenzi kama Mtume sura alikuwa akionyesha mapenzi wake zake. Kitu kingine, wasia wangu nyinyi vijana za sasa, mna uzungu uzungu. Ono uzungu uzungu ndio mimi huupinga, siutaki. Manake mara takuya tu rafiki yako, sahiba yako nyumbani, hey, karibu karibu, hey, meet my wife. Ono ni udayuthi, hakuna habari za meet my wife. Wife wako mwenye kummeet ni wewe tu, Hakuna mtu mwingine kumitu wife wako. Kwa hivyo wasia wangu ni hono, chunga nyumba yako kasi na.